Rasilimali ulionayo, tafuta nguvu zaidi. Inawezekana una elimu, inawezekana una ujuzi, inawezekana una umaarufu, lakini sio elimu kubwa, sio ujuzi mkubwa, sio umaarufu mkubwa, sio afya kubwa nzuri ya kulinganisha watu kwamba unaweza kusimama kwenye TV ukasema bodybuilder huyu anaonekana elimu yake, ukawa mshindi wa kwanza katika Mr Tanzania. Huna sifa ya namna hiyo, lakini unayo afya ya namna yake, lakini bado unashauriwa tafuta nguvu za ziada zitakazoongeza mtaji wa rasilimali yako na zitakaongeza mtaji wako wa kuasisi maendeleo yako kwenda mbele. Nini cha kufanya? Kwa hivyo tunashauriwa kuwa mkweli na mwaminifu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, waqulu qawlan sadida, na daima jitahidini kusema kweli. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atatengeneza mambo yenu. Inawezekana mtaji ulionao ni mdogo, lakini ongeza mtaji wako, ongeza rasilimali ulionayo. Rasilimali yako ya kufanya maendeleo ni ndogo, ongeza rasilimali yako kwa ukweli. Kuwa mkweli. Ukiwa mkweli, Mwenyezi Mungu anasema yuslih lakum a'malakum, ukweli utatengeneza mambo yenu. Wewe ongeza rasilimali ya mtaji wako katika ukweli. Ongeza rasilimali yako ya kuwa mwaminifu na mwadilifu. Ongeza mtaji wa rasilimali yako ya kuwa mwadilifu na mwaminifu. Ukifikia watu wamekubali ya uaminifu na uadilifu wako, wanaweza kukuazima chochote, wanaweza kukufanya wakala wa chochote, wanaweza kukukopesha chochote, na alhamdulillah mtaji wako ulionao utaongezeka. Utaongezeka mtaji wako nini? Kwa sababu umeongeza thamani ya mtaji wako kwa kuongeza kitu kinachoitwa ukweli, watu wakakuamini maneno yako, wakaongeza uaminifu, watu wakaamini kufanya kazi na wewe. Na alhamdulillah, ukiaminiwa aminika. Hiyo ni njia bora ya kuongeza mtaji na rasilimali yako kuwa mkubwa zaidi na kuwa na chanzo kizuri cha kukupa maendeleo unayotaka kuyafanya katika maisha yako. Lakini kuwa mpole na mcheshi. Kuwa mpole na mcheshi. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema katika vitu vinavyoongeza rasilimali za mtaji wa mwanadamu katika maisha yake, Mtume Muhammad anasema hivi, minal islam, ni katika tabia za Kiislamu, an tu'tiya man haramaka, kumpa aliyekunyima, watafu amman jahila alaika, na kumsamehe aliyekufanyia jambo la kijinga. Mambo haya mawili, an tu'tiya man haramaka, kumpa aliyekunyima, huu ni mtaji mkubwa sana unaongezeka katika maisha yako. Kwa sababu gani? Jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi, nafsi za wanadamu zimejengeka kuwapenda wanaozifanyia vizuri. Ukimpa aliyekunyima, maana yake umempa deni mtu huyo. Ni kwamba kama kuna jambo unalihitaji kutoka kwake, utalipata kwa urahisi sana, kwa sababu ulimpa wakati yeye amekunyima. Kwa hivyo ukarimu huu, wema huu unaongeza thamani ya mtaji wako ambayo ndio rasilimali unayoitegemea kusonga mbele. Watafu amman jahila alaika, msamehe aliyokufanyia jambo la kijinga. Upole huu, ukarimu huu, uungwana huu utakuongezea thamani ya mtaji wako ambao wewe unauhitaji katika kufanya maendeleo ya maisha yako. Tumia njia hizo alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sehemu ya kuongeza mtaji wa rasilimali yako katika maisha. Nikizungumza mtaji, ndugu zangu Waislamu, sizungumzi watu wawe na fedha, sizungumzi watu wakakope mikopo ya riba, hapana. Nazungumzia rasilimali wanazomiliki watu. Angalia katika babu mufaala, watu wa balagha wanasema katika babu mufaala, watu wa sarfa, babu mufaala, Qur'ani inasema hivi, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni. Mufaala iliyoko hapa ni mufaala katika wazni wa musharaka. Wataawanu, saidianeni. Sio mmoja ana uwezo amsaidie mwingine, hapana. Watu wawili wasio na uwezo wanatakiwa wasaidiane. Maana yake nini? Waunganishe nguvu zao, wafanye jambo kwa pamoja litakaloleta tija hatua kwa hatua. Inawezekana mimi na umaarufu lakini sijui kufanya kazi, mwenzangu najua kufanya kazi lakini huna umaarufu, tukashare, wewe ukafaidika na umaarufu wangu na mimi nikashare ujuzi wa kazi yako, biashara yetu ikatoka ikaenda.
Muda wa siku tunapokwenda tutaendelea kusaidiana. Allah subhanahu wa ta'ala anataka wataawanu, saidianeni, ala albirri wattaqwa, msaidiane katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu, msisaidiane katika dhambi na kuleta uadui. Hii ni mbinu bora na nzuri ya kuongeza mtaji, rasilimali anazozihitaji mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Mwanadamu hawezi kujitegemea kila kitu akiwa peke yake, anawahitaji watu wengine. Njia nyingine ataweza kuifanya namna gani? Atawezaje kuwa na wengine? Awe tayari kushirikiana na mtu mwingine. Na siku zote ushirika mzuri kwa watu, mkikutana katika fikra ya matatizo mlionayo, ushirika wenu utakuwa mzuri sana. Lakini mkikutana juu ya maendeleo mlionayo, kila mmoja ataona huyu anataka kufaidika na mimi. Lakini